Sasa ikawa napitia hali ngumu, kuna vitu ikawa nimewekewa kama limit hivi siwezi tumia.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu tangu nikanyage madhabahu haya, maharagwe ya nazi naweza kula, soda, kila kitu naweza kula kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo kupitia madhabahu kuna uhai na pana Mungu hapa anatenda.
Amen. Asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa kumebakia pigo la mwisho, ama kumebakia baraka ya mwisho, ushuhuda wa mwisho. Mungu anakuandalia mtu. Hii kama uko tayari usinywe damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Kama uko tayari. Lakini kama uko tayari kunywa ule mwili wa Yesu Kristo, uko tayari mwanangu, jiandae haraka haraka haraka.
Niko tayari. Amen. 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 Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aya mwanangu, tushuhudie.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe peke yake. Pastor usimweke, utamuinua atapigwa wewe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nilikuja hapa Jumapili, nililetwa na dadangu mara ya kwanza.
Ehe.
Kitu ya kwanza kabisa performance yangu ilikuwa mbaya.
Songea hapa, usikaribie mic nini speaker. Ehe, tuongee.
Kitu ya kwanza kabisa performance yangu ilikuwa mbaya.
Usishike mic hivyo, ndio maana tatizika, ishike na mkono moja.
Ilikuwa mbaya ya term, ilikuwa kila term lazima nipate grade mbaya. Kila term ikianza first cut nilikuwa siwezi pata grade nzuri. Lakini this time even nimeshangaa paper yangu ya CRE nimeipata kwa Bible yangu. Nilikuwa najiuliza imeenda wapi. Nilikuwa na CRE A plane of 90 points. Hata ndio hii hapa paper naweza onyesha. A plane of 90 points ambayo ilikuwa 45 ticks out of 50 ticks.
Wale wasomi wako wapi? Wale wasomi wako wapi? Naiona kama historia kwangu. Sijui. Oh.
45 ticks out of 50 ticks. Nilikosa tu swali moja ambayo ilikuwa ni Maweni Mixed Secondary School
Maweni sijui ni secondary school 31.
cat 1.
Hii kitu Bwana ataenda kuifanya ya mataifa. Soma mwanangu, ushinde. Kalamu utakapoishika mikononi mwako, penya kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ushinde masomo yote hadi university.
Amen. Amen. Alafu somo la pili, history nilitoka kwa C plus mpaka B plus of 70 points ambayo pepa yenyewe.
In Jesus mighty name. Hey. Hey.
Alafu somo la tatu ambaye ni business nilitoka kwa C plane up to B plane ambayo ni 68 points.
E. E. E.
Alafu somo la nne ambayo ilikuwa ni geography nilitoka kwa D minor up to B minor ambayo ni 60 points.
E. Tuko na daktari hapa. Unasomea nini?
Mimi mwenyewe nasomea course ya lawyer because sciences ndio nilifail.
Lawyer. Watu wenye akili ni maloya. Mwanangu utakuwa lawyer wa, kuna lawyer. Unajua juzi nilitem wale maloya wa Ezekiel. We, hiyo kitu usirekodi, ni siri jameni. Sipendi kamera. Wale watu Ezekiel walikuwa wamekuja kuwa lawyer wake, mimi ndo nilikuwa nawapeleka kwa chumba cha kulala, watu wenye akili. Nikajipiga picha na wao, mimi nikawapeleka kwa mahoteli makubwa. Oh, hiyo kitu sirekodi wewe, itaniuza hiyo kitu.
Somo zenye zilinisumbua ni sciences ndio nilikuwa nilifail tu nikapata E, lakini mean grade ilitoka kwa E mpaka C minor.
Zote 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 utashinda kwa jina la Yesu aliye hai.
So, yeah, mean grade. Amen.
Nenda usome.
Amen. Pastor, ushuhuda wa pili.
Na sasa nikuulize, hizi mitihani umezifanya wakati ulikusha kuja hapa?
Nilikuwa nimefanya sasa, nilikuwa natarajia matokeo maybe itakuwa mbaya. Sasa venye nilikuja hapa nikasema yakageuzwa, Matokeo ikawa Mpaka wale marafiki zangu pasta mwenye uliniambia ati niachane nao, mpaka wananiuliza, kwani wewe umefanya nini?
Oh. Yakageuzwa angani. Ah.
Yaani mbona unapita venye unapita sasa hivi unajiona kama ambaye wewe ni mtu wa maana sana.
Wale marafiki zako wachana na wao, tusonge pamoja na Yesu.
Yeah. Waliniuliza. Amen. Ushuhuda wa pili ni mimi ni kiranja shuleni kwetu. Kwa hivyo kuna award ambayo ilikuwa inakuja, mpaka nikaita ofisini nikaambiwa vipi? Kama hii award inakuja, wewe tu ndo tutakupea hii award because you are the best prefect ever.
Alafu ajabu ni kwamba siku nilipokuwa nazungumza naye nilimwambia unadhani kwamba shule masomo yamekushinda. Kuna mtu alikuwa hapa? Nikamwambia unaogopa kufeli, hautafeli. Kuna mtu alikuwa hapa? Nikamwambia mwanangu, masomo yataanza kuwa mazuri na tena matokeo yatakuwa sawa. Kuna mtu anakumbuka?
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Oh!
Amen. Sasa wakaniambia kwani wewe ndio na wewe sasa hii nini?
Ezekiel alituambia, ngoja hii niiseme itanipita. Alituambia wanangu, nikiwatoa katika hii maji na iwabatiza, mtaenda kutabiri itafanyika, mtaenda kunena itafanyika, chochote utakachokinena kitafanyika. Na leo nimeshuhudia na macho yangu. Oh!
Amen.
Tuendelee.
Pastor sasa waliniambia kama hii award inakuja hii ya ma best prefect to award best prefect, wewe tu ndio tungekuwa award kwa sababu wewe ndio unafanya kazi yako according to the rules of the prefect. Unafanya kazi vizuri. Alafu kuna award nyingine tena naambiwa vipi, wewe unaongea kizungu nyingi na principal alisema mwenye atakuwa anaongea kizungu nyingi yeye ndiye ataawadiwa. Kwa hivyo kulingana na nini yao wananiambia mimi ndio na
Nimepata mwalimu wa kizungu. Nimepata mwalimu wa kizungu. Mwanangu, kabla tufanye maombi ya usiku utanifundisha mawili matatu.
Amen.
Alafu sasa nataka ukuje uwe translate. Translate ni kufanya nini?
Kutafsiri.
Asante. Tafsiri.
Amen. Wakaniambia, wewe ndio unaongea kizungu nyingi sana, si upunguze kizungu kwa sababu
So unaweza ukatranslate Kiswahili kwa Kiswahili kikabadilika kizungu.
yeah.
Soma mwanangu.
Amen.
Kila Sunday utakuwa una translate. Tunatumana maike mpya nzuri.
Amen.
Alafu unajua kitranslate ndipo pia mimi nasoma kizungu hapo kwa hapo.
Amen.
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 Akitranslate Kiswahili akipeleka kwa kizungu, sasa mimi na translate kizungu nikipeleka kwa Kiswahili.
Amen.
Tuendelee mwanangu.
Principal akasema the best English speaking student atamwaward, atampea award na the best prefect. Nikaambiwa kulingana na hizi awards zikikuja zitakuja tu kwako zote, kwa sababu wewe ndio unaongea kizungu hapa na wewe ndio best prefect.
Alafu ni shule ya wapi?
Shule ya Maweni Mixed Secondary School, Nyali.
Maweni. Ipewe neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Alafu na shuhuda wengine ma viranja zangu walikuwa wananiuliza, Daniel, kwani wewe una nini mpaka ambaye yani kila mahali ukionekana wewe ndio unaonwa tu.
E
Kila mahali ukionekana wewe ndio unaonwa tu.
E E E
Kwani una nini cha maana?
E.
Ukiongea kitu,
Nyota imeonwa na waonaji, iende ing'ae.
amen. Nikiongea kitu kwa hao walimu wakuu huwa wananisikiza. Nikisema tu kitu hivi, nikisema kitu fulani kifanyike, wao wananisikiza alafu wanafuata hivyo. Mpaka wananiulizaga wale friends zangu, kwani wewe una nini mpaka ambaye ukiongea na walimu wanakusikiza tu wewe?
Mwanangu, wewe ni kiongozi wa taifa siku zijazo.
Amen.
Haijulikani ni wapi. Baba ameniambia nitakayesema lazima yatatokea. Wewe ni kiongozi.
Amen.
Soma umalize.
Ushuhuda wa mwisho, kuna wakati wa maombi ambapo nilikuwa nafanya maombi. Mimi mwenyewe huwa niko na days zangu za fasting ambayo huwa ni sana sana Monday. Nilikuwa siwezi fast.
Monday usifunge, funga Tuesday ndio uende na babako wa kiroho.
Amen.
Sawa?
Amen.
Monday usifunge, ufunge Tuesday ndio uende na mimi.
Kama next week.
Tukutane kwa hanga mwanangu.
Amen. Next week nimepanga fasting ya hiyo all week.
Haina shida. So umemaliza?
Nimemaliza.
Umemaliza. Sawa. Asante. Pigie Yesu makofi mazuri. Sasa umuhimu wa ushuhuda ni wengine pia wakuzwe kiimani, waamini kupitia kwa shuhuda. Ndio Mungu Musa katika mlima wa Sinai akamuuliza Mungu, watajuaje kama umeniita? Akamuuliza, hey Musa, hey, ni nini ulicho nacho mkononi? Akamwambia, Bwana wa majeshi, niko na fimbo, angusha chini. Bwana wa majeshi akaibadilisha nyoka, ikagaagaa, akaogopa. Akamwambia, usiogope, ni mimi nimesababisha hayo, haiwezi kukudhuru, shika mkia. Aliposhika mkia ikarudi kuwa fimbo. Akamwambia, peleka hiyo silaha kwa nyumba ya Farao. Mungu akupe silaha, upeleke kwa maadui zako wote, katika jina la Yesu aliye hai. Chochote utakachokishika kigeuke silaha na baraka. Mwingine mwenye shuhuda, ule ushuhuda umekuja, chukua hizo shuhuda.
Bwana asifiwe.
Asipes, tumia sauti ya kuimba,
Asifiwe tena. Asifiwe tena.
sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba kila mtu akisema Bwana Yesu ajazi ijulikane ni Bwana Yesu. Unajua mimi niko na kiu na Yesu sana, nimemjua Muhammad sana. Sema Bwana Yesu, nimemjua Muhammad kwa muda mrefu, sasa namjua Yesu. Sema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Namrudishia Mungu shukrani sana sana sana.
Kwanza afya.
Hiyo ndio ya kwanza. On Tuesday nilikuja hapa kanisani na ilikuwa meza ya Bwana.
Yaani imagine kwa siku zote tumekaa na yeye ameitambua Tuesday peke yake. Na hizo siku zingine tumekuwa na yeye. Kwani hiyo damu ya Yesu iko na nini? Si mtu apigie Yesu makofi kwa sababu ya damu ya Yesu. Tuliinywa tu, hata tulikuwa tumechelewa. Ni wangapi tulikuwa hapa? Tulikuwa tumechelewa tukainywa kimatani na ilifanya miujiza kwake. Mpigie Yesu makofi mazuri. Shuhudia mwanangu.
Sasa kabla nishuhudie, nataka niseme jambo. Hiyo damu ya Yesu msichukulie hivyo hivyo ati ni mwili tu ama ni soda tu.
E E E E E E.
Ni damu na ni mwili hiyo, na inatenda. Ni imani yako tu ndio inatakikana.
Ngoja niichungulie.
Ukiwa na hiyo yote
Sababisha niichungulie. Wow.
utafanya jambo lolote unalotaka. Sasa huwa nakuanga na mafua, na mafua ni kawaida, lakini mafua yangu huwa yashangaza. Naweza ugua mafua udhani na ugua hata malaria, na ni mafua tu. Hata nikimpigia mamangu simu nimwambie nasikia na mafua, ananionea huruma.
Alafu naipenda, nimehifadhi kuliko kitu chochote duniani. Tuendelee.
Hata anasema na vile uko na mtoto na hiyo mafua yako. Sasa hiyo Tuesday nikikuja nilikuwa nimeanza kusikia mafua, na nikianza kusikia hivyo mafua, kuna dawa nanunua nimeze kwa siku 3, na hata baada ya kuimeza hiyo mafua itakuja kabisa. Lakini hiyo Tuesday nikaitumia hadi kesho mafua sikusikia, sijasikia mafua.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Hapo nikajua damu ya Yesu inaweza. Msione ni hivi tu, msione ati ni kanaka hivi. Ni damu ya Yesu kwa yule anayeamini. Ni damu ya Yesu hiyo, na ni mwili ya Yesu. Kama hiyo mafua inaweza isha hivyo, kweli hiyo mafua basi haikuwa ya kawaida.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Asante, pigie Yesu makofi mazuri.
Ya pili, babake Abi alienda last year.
Hiyo ni damu ya Yesu bado.
Last year. Na hiyo last year hata sikumbuki alienda mwezi gani. Akakuja Februari, akakuja Januari kisha akatoka mwezi mmoja.
Afya imerudi, akikuona tu ataanguka kifudifudi.
Sasa hiyo wakati Alirudi Januari, alikaa kama wiki moja hivi akaenda Februari tarehe 4. Hakuwahi rudi tena. Ukimuuliza utarudi lini, anasema nitakuja tu. Na hiyo kukuja umuoni, mwezi inaisha umuoni. Hiyo Tuesday, Wednesday asubuhi akanipigia akaniambia umejua naweza kuja Mombasa. Nikamwambia nikazoea tu ni matani, manake huwa anasema tu lakini haji. Nikamwambia kama utakuja ni sawa tu. Sasa mimi nikachukulia hivi hivi tu. On Friday, on Saturday akaniambia amepanda gari. Leo asubuhi nikamuona, yani nikataka nisiamini lakini itabidi niamini. Natoka hadi niangalie nione kama ni yeye amekuja ama ni mtu mwingine amekuja, na ni yeye amekuja. Leo
Ako wapi? Ako wapi?
nimemwacha kwa nyumba, nimwambia mimi naenda kanisani.
Kai chameni.
Mama bega nduruku.
Na leo si utakunywa? Angalia, utampikia chakula leo. Nitakupatia damu ya Yesu. Siwaambii nyinyi, fungeni masikio yenu. Fungeni, wekeni mikono kwa masikio. Nitakupa damu ya Yesu, ukipika chakula uende umimine kwa chakula uchawi wa kiroho
Amen.
atatoka kwako. Usikose kunikumbusha, umkumbushe yule atanikumbusha. Kai, simpigie Yesu makofi mazuri. I wish ningeweza hiyo nyumba, ningeenda kuona vile sasa hivi vicheko viko kibao. Mpewe furaha kama yangu kwa nyumba yangu.
Amen.
Mama, tuko na roho ya ndoa, tupeane kwa watoto wetu.
Amen.
Tupeane kwa watoto wetu. Wengine walipewa, kuna mtu anakumbuka? Si tuko na watoto wawili wamerudi kwa ndoa zao. Watoto wangu wako wapi? Waweke tiki. Mko wapi? Si mnakumbuka? Wamerudi ubaruyani eh? Nyinyi mko mmekuja, tulianza mapema. Sitasema, lakini uchangamke. Amen. Mwanangu, roho yangu inaona mbali, kabla hujatamka nishaona. Sasa mwanangu, nataka rudi hapa nikunenee mazuri kidogo tu, kidogo mwanangu. Rudi hapa nikunenee mazuri mwanangu. Sasa mwanangu amekuja. Kile ningependa nijenge moyoni mwako, lazima majaribu yatokee kwa ajili ya kipimo cha imani yako. Kuwa na imani. Amen. Piga magoti mwambie Mungu asante kwa ajili ya hayo umeyaona. Alafu naamini siku hizi roho ya hasira ilitoka kwako, ingawa umesahau kushuhudia. Nenda utunze hiyo dhahabu. Next week Mungu atamkamata, atamleta hapa.
Amen.
Uwe na matunda mazuri kwake, atamani kujua ni wapi umejiunga napo, kama ilivyofanyika kwa ndugu yako yule.
Amen.
Unajua alitamani kujua ni wapi unaendaga, na siku hizi ana maswali hata waikuwa nayo. Hata ukimwambia unatoka nyumbani unaenda kanisani, hataamini. Bora ni kanisani, siende kwengine. Amen.
Amen.
Bora ni wapi mwanangu?
Kanisani.
Asante. Sawa. Sawa.
Yes.
Asante. Haya. Mwana Mungu, shuhudia pia wewe.
Kristo apewe sifa kanisa milele.
Leo na hata
Huyu Kristo jamani, wacheni, wacheni, wacheni aitwe Simba wa Yuda, maana kile kitu anazidi kunitendea, hata mganga washikane vipi hawatoshi kwa Simba wa Yuda.
weka maiki kwa mdomo. Amen.
Maana hakika bila yeye,
Huwa anapendezwa na maneno yake ya ujasiri kweli.
yani ninamshukuru kwa sababu anazidi kuyatenda, anazidi kila uchao anazidi kufanya mambo na afya yangu kuonekana, yani mpaka mwingine anauliza wewe vipi? Naambia poa. Ah, ni wewe ama ni ndugu yako? Namwambia ni mimi.
Na namwambia ni kwa sababu ya Simba wa Yuda Kristo Yesu.
Simba wa Yuda.
Sasa hata nikiwaambia kuwa Yesu anaweza, wakipita wanga wanabaki wameshangaa vichwa wazi.
Simba wa Yuda.
Maana Simba wa Yuda anao uweza na mamlaka.
Nyoka ya shaba.
Na ni yule yule aliyeonekana katika tanuri ya moto.
Amen.
Ni yule yule aliyeonekana katika shimo la simba.
Katika ghadhabu ya Shadraka na Abednego
Ni yeye Mungu mtakatifu.
aliyeonekana kwa Danieli.
Ninaamini kuwa uweza na mamlaka, na leo lazima atatenda kitu na vitu anaenda kufanya.
Unajua anaenda kuhubiri huyo. Anaenda kuhubiri huyu na uzee huu. Nenda hubiri na uzee huo wote.
Kristo apewe sifa.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Atahubiri. Kwanza jiandae kuanza kutembea na Biblia. Hiyo neema imeachiliwa kwako. Hautaiacha kwa kitu uko nayo mpaka wakileta mgoka watakuta uko na Biblia hapa kando. Silaha ya vita vya kiroho. Haleluya! Ai. Pigie Yesu makofi mazuri jamani. Ushuhuda nani mwingine? Uko na ushuhuda? Sisikii mwanangu. Sawa. Na nilisahau kuzungumzia ndoto, tutaongea kidogo. Sawa. Kwani umenyongwa leo? Shida nini? Sawa. Mwenye tutaongea. Mwenye ushuhuda? Hakuna ushuhuda, umeisha. Ushuhuda huko? Tuongee ushuhuda. Tutaongea tu ndoto. Hakuna mtu atakunyonga, utawanyonga wewe badala ya wao kukunyonga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazidi kushukuru Mungu amekuwa mwema kwa maisha yangu.
Weka maiki kama mwimbaji.
Nashukuru Mungu amekuwa mwema kwa
Songeza kabisa maiki.
Nashukuru Mungu amekuwa mwema kwa maisha yangu, hata kwa nyumba yangu, hata kwetu pia Taita.
Amen.
Mamangu na babangu wameishi wakisumbuana sana. Mamangu ameishi akiniambia nitaachana na huyu baba. Nilipojiunga nao madhabahu, kuna siku alinipigia, mimi nitaondoka, mimi nitaondoka. Nikamuuliza mama, utaondoka utaenda wapi? Tutakuwa unatafuta tu mababa, mwaka nenda mwaka rudi. Nikamwambia mama, hapana, kwa ndoa yangu nitaishi na pia kwako utaishi.
Amen. Machozi ya furaha hayo. Usifikirie analia machozi ya furaha. Si kuna machozi ya furaha na machozi ya kilio. Anadondoka ya furaha. Endelea mwanangu.
Nikamwambia kwa ndoa yangu nitaishi na yako utaishi. Sasa juzi Thursday
Ukiona mtu anatondoka machozi, hiyo ni ya kweli kabisa. Wewe unaweza ukajifanya machozi yakaja. Hebu toa machozi tuone. Ngo. Tuendelee mwanangu.
sistangu akanipigia simu Thursday, akaniambia mama na baba wameketi mahali pamoja wakaombana msamaha.
Amen.
Mama akasema sitaondoka mpaka sitaondoka kwa hii ndoa, nitakaa kwa hii ndoa mpaka nizeeke.
Mwanangu, kwako ikiponywa hata kwenu iponywe. Immediately, hata kama sijui inamaanisha nini. Immediately inamaanisha nini?
Sawa.
Kwa haraka. Kwani inakuja permanent? Amen. Kwako ikipona hata kwenu ipone. Mwanangu uliye hapa, uliye na matatizo ya ndoa, hata kwako ipone kwa jina la Yesu Kristo.
Ndo sistangu akanipigia simu akaniambia leo mama na baba wameketi hata wameombana msamaha. Mama amesema ataishi kwa ndoa yake. Sasa sistangu aliyekuwa mimba akiwa form 4 akajifungua mtoto msichana. Sasa hiyo mtoto alikuwa alete maneno, alikuwa kama ni kijana, mamangu alikuwa anasema azaliwe brother yake anaishi hapa Bombolulu, na kama ni msichana azaliwe yeye. Sasa sistangu akisema mimi najua mtoto ni kijana kwa tumboni, na mimi nitazaa babangu. Juu babake sisi hatujailiona wazazi, baba yani baba mwenye tunamjua. Mimi sijui babangu but yeye anajua babake. Akasema mamangu anamwambia utazaa babako ni mzazi. Mamangu sistangu anasema hapana, mimi nitazaa huyu mwenye amenifundisha mpaka hata kama nimekosea Mungu atanisamea. Nitazaa huyu mwenye amenilea, mwenye penye alinitoa mpaka amenifundisha kuanzia form 1 mpaka form 4, nitazaa huyu. Mamangu akawa anapinga, hapana, mimi simtaki maana sitaishi naye. Sistangu ananipigia simu analia, na sasa mimi nitafika mimi hata ujauzito. Nikamwambia kwa nini? Sasa.
Kama jina litaleta shida na mimi naamini tu mtoto ni kijana. Nikamwambia hapana, fanye tuombe Mungu awe mtoto msichana, maana hapo italeta shida, italeta shida. Kule nilipoenda kujifungua akazaa mtoto msichana. Akaita jina lake akamuita mamangu.
Amen.
Babangu akasema, nikamuuliza baba, baba umeridhika? Akasema haya yote ni ya Mungu, maana mtu amezaliwa msichana, amezaliwa msichana. Pasta na wajomba wangu wawili huwa waongeleshani. Hata nikisema naenda Bombolulu, mwingine anataka niende kwake, nisiingie kwa huyu.
Hakikisha wote wamepatana. Through madhabahu yako.
Mjombangu juzi, ilikuwa jana asubuhi, alinipigia simu akauliza, mbona umepotea hivi? Nikamwambia siku hizi niko kanisani. Wapi? Kwa Ezekiel hapa Kongowea. Sasa kuja twende sote. Nikamwambia njoo Sunday. Akaambia mpata safari ya jioni saa 2 nipigie, akasema mpata safari ya ghafla kwenda Malindi.
Haina shida, atakuja tu hata kama si leo, siku nyingine.
Akanipigia akaniambia, sasa ukija kwangu hakikisha umefika kwa mjomba wako, sasa tunasalimiana. Na walikuwa waongeleshani.
Amen. Haleluya. Mema itakaye yatamka leo, damu ya Yesu itatamka zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Nataka nikwambie kitu ambacho unajua, sijawahi kukwambia. Bwanako ako na shida ya kufiliwa na mke. Mke wake wa kwanza alikufa, hautakufa, utaishi naye mpaka uzee. Madhabahu ya kwao mwanangu hayatakuona, utayatawala kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine mshuhudie, ashuhudie. Watenda kazi hamna ushuhuda, nitawatoa kwa nyumba yangu. Si yangu bali sorry, ni ya Yesu. Sina nyumba mimi. Hamna shuhuda. Oh. Ina maana mtu asipokuwa na ushuhuda imani yake iko chini.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord once more.
Amen.
Okay, mi namshukuru Mungu penye amenitoa hadi penye nimefika saa hii.
Amen mwanangu.
Hey, hii wiki nimeona maajabu, yani sijui hadi nitajigawa aje.
Kwani umekaa hapo umetulia nayo hata hadi
Unajua sasa kuna venye nafikiria venye nitajigawa.
utaanzia vipi? Tuanze sasa.
Unakumbuka ukiniambia hapa ile siku eti unadhani hiyo kazi yenye unafanya huko hiyo umeridhika tu nayo.
Kwani imekuwaje?
Sasa kuna kazi yani ile tu ya county. Nilikuwanga hata siku apply mimi.
Umeapply? Ehe.
Beshte yangu alinipigia simu akaniambia ni apply. Mimi nikamwambia mimi niko busy huku. We ni apply tu, mimi nitakutumia dodo yenye unataka mimi nitakutumia. Akaenda nyumbani mamangu akampea documents zake.
Si mtafungue masikio asikie, tuendelee.
Okay, documents zangu. Akaniwekea kila kitu. Sasa juzi naona message inaingia kwa simu eti unatakikana kule Chuda Inspectorate kwa ofisi ya Mombasa County. Mimi hata sijui huko ni wapi.
Shika, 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 hii ndio hiyo, ndio hiyo. Fungua mkono nikupatie, nikuganyie. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nenda uajiriwe permanent.
Mimi hata sijui ni wapi.
Toka kwa kazi ya kuhesabu tukutuku.
Okay, sasa pastor nilikutana naye petrol station.
Lakini sasa mwanangu, ukienda nani atanipa viti za kanisa?
Nitakupea, mimi niko tu hapo pia.
Sawa sawa sawa.
Okay, sawa. Saa hiyo nikienda, ndio maana juzi Sunday niliuliza pikipiki ikiteleza, pikipiki huwa inateleza ukiwa kwa lami. Hiyo Sunday niliuliza hiyo swali.
Uliuliza nikakujibu inategemea dereva kuna spidi gani.
Juu siku kwa bado nimepata inategemea.
Aha.
Saa nikapata hiyo message. Mimi nikapiga simu kazini nikamwambia chairman nitachelewa kufika, nafika town narudi. Cha ajabu ni hakuniuliza unaenda wapi.
Aha. Ah, takuuliza hakuna.
Hakuniuliza. Nikamwambia mimi nitachelewa.
Acha nikae.
Nikafika huko nikabeba hizo documents zangu zote juu mimi ndo nimetoka kole last year. Nikafika huko nikapeana documents zangu. Imagine hata sikukaa, by saa 1:30 hapo saa 2 nilikuwa nimemaliziwa kila kitu. Watu baadaye kuingia sasa ile msongamano, si mnajua tu mambo na hizi mambo na county venye ukua.
Yes, yes.
Si tulimaliziwa asubuhi tukapigwa picha kila kitu.
Aha.
Sasa hiyo time ya kutoka tukaona gate imefungwa, like watu hawaruhusiwi tena kutoka juu kumejaa. Sasa ile unamaliziwa huku tena uende kwingine upige picha wapi, si unajua hiyo tena ni process.
But sasa sisi tulikuwa tushamaliziwa. Nikampigia bodani akuja nichukue. Huyo huyo mwenye tuliteleza naye barabarani.
Bado anakuja kuchukue, hata mkiteleza tena hakuna kuumia.
Imagine alinibeba na 50 bob kutoka town mpaka hapo kazini kwangu. 50 bob. Tena hiyo 50 bob ananiambia tu acha tu nichukue tu, ni vile tu umenilazimisha, hata tu nichukue. Sasa juzi tena nimepata hiyo message ya account verification. Niko qualified kuanza kazi.
Wewe unarekodi vizuri?
Na okay, sasa hiyo nikitumiwa message sikukuwa naweza kufika tena. Sasa hapo imekuwa ngumu, sijui nitasema nini kazini, naenda wapi. Nikasema mimi nikampigia ward admin nikamwambia sioni kama nitamake, sioni kama nitamake. Akanambia haina wasi, nyinyi si mlikuwa mmepigwa picha. Hao wenye wanaenda leo ni wale hawajapiga picha.
Yes.
Nikasema kwani yenye nimeambiwa tena ni ya pili? Hiyo siku kuenda, sikupeleka vitu zozote. Nimepata tena message juzi, verification. Sasa hawakuniita town hapa VOK Hall.
VOK hall.
Nikasema sasa leo sipigi simu, sifanyi chochote. Nikitoka home napitia huko direct. Juu by the way mamangu amesafiri.
Yes.
Sasa napitia tu, ashasafiri tayari hapo.
Anasafiri kwa mema. Ako kwa mema, tuendelee.
Okay, nikaenda hapo VOK. VOK kufika, imagine nilikuwa mtu wa mwisho juu nilienda saa 2 na kumbe hizo vitu watu rauka 6. Hiyo siku sijui nini ilinishika. Kufika huko nikapata watu wamejaa, mimi ni wa mwisho. Beshte yangu ndo wa kwanza. Sasa nikampigia Charity na ako mbele, nikamwambia sasa Charity itakuwaje? Job sijaomba ruhusa. Wewe unaje? Unajua naweza lose kule nika lose pia hapa.
Ukafanya
Akasema tu acha nikuangalie space kama itapatikana. Mimi lakini sikukuwa comfortable. Nikasema acha nimpigie ward admin.
Yes.
Na ward admin yani umesimama hapa na unamuona pale na huwezi kumfikia. Juu ukitoka hapa kwa mstari utarudi tena nyuma. Nikampigia, ashiki simu. Nikasema ama juu hii Airtel yangu, nikapiga tena. Baadaye nikaona anapiga, nikamwambia si ukuje basi unichukue uniweke hapo mbele nimalize malize mimi nirudi zangu. Akanambia wewe usijali. Baadaye anatoka huko anakuja na niona niko mbele namaliziwa naenda.
Wow.
Nimepita watu wote nikakuwa namba 2.
Yesu tenda nisonge, tenda niende. Yesu tenda nisonge, tenda niende, nibarikiwe milele na milele. Mpigie Yesu makofi mazuri.
Nikakuwa namba 2. Sasa huyo best yangu ndiye alikuwa namba 1 na yeye alikuwa namba 4, akakuwa namba 1. Mimi nikakuwa namba 2. Akakuja yani mmemaliziwa. Na nyinyi wanawake bomba.
Aliyekuwa wa kwanza amekuwa wa mwanangu, nenda utawale,
Okay, ikaisha hivyo. Sasa
nenda upite, nenda usonge. Mwanangu, hata hiyo kazi yenye unaenda kuajiriwa, Yesu bado anatafuta kazi inayokufaa zaidi ya hiyo.
bado ijaisha.
Amen.
Ijaisha, niko na 4, kazi 4 nimeitiwa kwa mpigo mara moja.
Ile ne sikiza mwanangu, hii meza ya Bwana ukitumia na una mahitaji, afadhali mlango ndio yule. Sikufichi. Shuhuda zimejengwa ili zitujenge, zitufungue, tuwe na mahitaji hata sisi.
Okay, acha nimalizie hii alafu nimalizie kubarikiwa.
Unaona ile tukutuku yenye imesimama pale? Ile gari inatafsiri pale ambapo ninaenda. Yesu ameiweka pale ianze kuniambia ni wapi naenda.
Amen, amen.
Yatakuwa mengi yakisimama kuja kwa ibada. Wanangu watamiliki, wanangu watamiliki, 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 wataendesha gari. Jifundishe kujijengea vitu kiroho. Tuendelee mwanangu.
Okay, sasa hiyo ikaisha hivyo. Mimi nikakuwa wa kwanza nikamaliza.
Watu wameanza kusema kwani ngoja wewe.
Nikaambiwa ni sign.
Watu wanasema kwani kumbe ile kanisa mpaka wenye matukutuku wako hapo? Bado gari zinakuja. Zinakuja. Ni uchokozi wa kiafya ya kiroho bado. Tuendelee.
Aya, nikamaliza nikaambiwa ni sign sheet. Hiyo ku sign sheet, sasa tuna sign sheet ya nini? Ni ile attendance list. Kumbuka hujaingia kazi. Tuambiwa kama umeshapigwa picha, umeangaliwa uko kwa system, wenda umaliziwe usign uende zako. Sasa nikasema hii sign nitaweka ya nani? Juu mimi sign yangu by then ni ngumu. Hata nikikupatia uwezi. Sasa nikasema ile ya mamangu ni rahisi juu mamangu anaweza enda kunishikia nini? Kunishikia hiyo kazi.
Nikaweka tu ile saini yake ya kawaida. Nikasema acha ikae, bora jina ni zangu na ID number na namba ya simu. Mi nikasign nikaenda zangu. Sasa juzi nimeona message imeingia. Juu nimekuwa busy nikitype type vitu hapo. Nikasema acha mwanzo nitaiangalia baadaye. Nikasahau hata kuangalia simu. Natumia lapi nini comp kwa wingi. Nikasahau kuangalia. Sasa kufika saa 9 ndo nakumbuka kuna message niliona ya county Mombasa. Hebu acha niangalie. Kuangalia nikapata, imagine wameniita hiyo hiyo time yenye walikuwa wametuma hiyo message.
Amen.
Niende nikapeleka hizo documents zangu zingine, nikasema hizi documents zilikuwa tushapeleka. Nikampigia ward admin, ward admin hakushika simu, nikasema haina haja.
Alafu kile Mungu anakupendea, uwanga uko na roho ya kusaidia ndugu zako. Oh. Hapendi kuona mtu aliyesea na yeye damu akiteseka. Hiyo ndiyo kitu Mungu anampendea kwanza. Nenda ufanyike baraka. Mamako afurahi kwa sababu yako.
Amen.
Ndugu zako afurahi kwa sababu yako. Aliyekuzaa afurahi kwa sababu yako. Mungu atakubariki kwa sababu ya pale ulipotoka. Na sio wewe peke yako, ndugu zako wote ni wabarikiwa.
Amen.
Hatujamaliza, kuna ingine.
Acha nimalizie hiyo.
Aimalizie kwa Yesu.
Okay, venye nimempigia Charity akaniambia yeye hajapata message. Nikamwambia haina wasi. Ward admin nimempigia shiki na mimi naona ni late hours. Kuna dem mwingine hapo, imagine, yani unamsaidia lakini kuna watu wengine hawana ile roho ya shukrani. Tukamwambia juu wewe uko huko, si utusainie tu juu yule yuko shule na sisi tuko huku. Juu yote akienda Chuda aliniulizia like Chuda ni wapi na sijui nini, sina pesa ya kutosha nini. Mi kwa roho yangu by then nikamtumia. Lakini hiyo siku namwambia nisainie, baadaye ananiambia 2 minutes later ananiambia eti imagine hata nimetoka nimeenda shughuli zingine. Mi nikasema haina wasi, kama ilikuwa ni yangu itabaki tu kwa yangu. Asubuhi yake ward admin naona simu yake ananiambia, hey, vipi ulifika huko? Nikamwambia mimi sikukuwa na manage kufika. Akaniambia on Tuesday usisahau kwenda kwa nanio kwa hapa VOK Hall kusign attendance list asubuhi. Nikamwambia ni sasa hii Tuesday yenye tunaenda juu kesho ni holiday. Hiyo yenye tunaenda. Nikamwambia okay ni sawa. Lakini akanitumia, lakini naomba hiyo usirekodi.
Hiyo naambiwa usirekodi.
Ah, nimezima.
Hiyo usirekodi, hiyo ni ya Mombasa County nzima.
Aya, zima hiyo kitu yako hiyo.
Nimestopisha.
Sasa siwezi rudi.
Asimamisha.
Okay, akanitumia list na hiyo list huwezi fungua kwa simu. Unafungua kwa comp. Hata ukakuwa na app gani juu iko na password. Okay, akanitumia
Haja kurekodi ametoa.
Okay, akanitumia akaniambia, wewe angalia jina lako tu penye liko, alafu usitumie mtu yoyote. Unajua kufuata masharti by then ni poa. Usitumie mtu yoyote. Hata niambia nisiambie mtu yoyote. Hope nyi pia msiambie mtu yoyote.
Hatusemi, Yesu anasikia.
Okay, mi nikafungua nikaona. Juu hiyo kompi yangu by then nimeiset ile kinoma sana. Nikafungua nikaenda mpaka kwa Word, mwenye anajua Microsoft Word kwa komp. Nikaenda nikaiweka, hiyo ni spreadsheet, unaweza kazi print zote na hakuna mwenye anaweza jua. Nikasema acha tu niangalie yangu na ya huyo beshte yangu, mimi na Charity. Nikaangalia yangu na Charity, sikumpigia simu nimwambie juu niliona jina lake iko, yeye ameikwa kwa public health hiyo department. Alafu mimi nimekwa environment, kusimamia environment. Na kuna wale wenye wanafanya hizi mtaani hizi zingine. Nikasema tu haina wasi. Acha tu ni print hiyo yangu, yangu ni page 15 na ya Charity ni page 56. Nikaiprint vizuri. Sasa ile kuprint nashangaa zinatoka zote, nikastopisha ninio printer. Nikasema hii printer nayo ina shida gani? Nikarudi tena nikadial 15 na hiyo 56 zikatoka yangu na ode. Nikaenda nikamwambia, hata hakuamini na yeye hakupata message yoyote. Nikamwambia yote inawezekana, acha Tuesday tufanye venye tutafanya, bora tusign turudi zetu kwa penye tunakaa.
Pigie Yesu makofi mazuri kwa ushuhuda. Amen. Mwanangu utendewe zaidi na zaidi.
Ya mwisho.
Haraka basi, kwa haraka kwa ajili ya muda.
Okay, hii ya mwisho ni kuhusu kazi. Kuna kazi mbili ya hizi mambo na data collection za Pamoja Trust na kuna hii mambo na Red Cross pia na deal nayo. Sasa Red Cross nimeitiwa, kuna hatua yenye imetoka. Jina langu ilikuwa active hizo siku zote, nimekuwa mgonjwa na mimi sikukuwa na attend. Nimetoka sasa nikapigiwa nikaambiwa huko penye ulikuwa unaenda kufunza shule, ilikuwa naenda kufunza hawa mambo na Red Cross Maweni Secondary.
Moja na jina langu imeenda active. Sasa kuna tour imetokezea, sijui kwenda wapi for 6 days, na hizo zote ni allowance.
Yes.
Unaona, allowance nalipa. Sasa nikasema ina itakuwaje? Alafu hiyo ingine pia ni ya hiyo mambo na hii Pamoja Trust. Inaanza on Tuesday. Sasa sijui nitajigawa aje, juu hiyo ni 6 days pia. Consecutive zote zina
Zinakuja za kukushangaza mpaka utajiuliza sijui niamue nini nifanye nini.
ni hiyo.
Watoto wa hii nyumba mbarikiwe. Watoto wa hii nyumba mbarikiwe. Watoto wa hii nyumba mbarikiwe. Wana wa madhabahu haya mbarikiwe. Mbarikiwe popote pale mtakapokanyaga. Mwanangu, anza kupiga hatua ya pili, maana ile kazi ulionayo sio ya kwako. Twende kwa kazi inayofaa. Hata kama hauna kazi upewe. Hii damu ya Yesu Kristo naitumia leo, nainywa leo, mwanangu wa kiroho, kuna vitu vitaenda kutendeka kwa maisha yako vitatu. Subiri. Siku ya tatu si Yesu alifufuka? Si tunainywa leo? Si kesho pia ni siku, kesho kutwa siku tatu. Nenda upokee muujiza wako katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ni wapi, haijalishi uelewi ukitoka hapa utaenda wapi, haijalishi ukitoka hapa sijui ni wapi utaenda. Kutana na muujiza popote utakapoenda katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama upigi makofi, mimi hiyo ni yangu, hata mimi nikutane na muujiza. Nilichukua sadaka yenu nikampatia mwanangu wa kiroho chanzishi cha mtaji ya kazi. Kesho yake nilipigiwa simu. Oh, niseme hii, wacha niseme. Nilipigiwa simu na mwanangu wa kiroho akaniambia, mwanangu wa kiroho Osora akaniambia, baba, niko na viti 10 vya kanisa yetu, njoo twende tukavichukue. Nikamwambia mwanangu, chochote utakachokitoa, hicho kitu utakachokitoa kibadilike baraka kwako. Shilingi 1500 ikazaa viti 10. Jifundishe kutoa ubarikiwe. Jifundishe kutoa ubarikiwe. Kuna mama maskini sana, ile wiki ijayo nakusanya kiwango cha sadaka zenu, niende nikamnunulie sima, uji, sukari, niende nikampee sadaka za watu akule, maana sadaka za watu ni za Mungu. Na ukitaka kujua ni za Mungu, zisaidie watu wasiyejiweza. Hakika hata kama haitatumika nyingi, lakini tufanye kazi hiyo. Yuko hapa Matopeni, alikuwa mchawi, alikuwa mganga, nikampeleka kwa madhabahu akaokoka. Mtamuona tu nyumba yake ya uganga juzi imeanguka, nikatafutwa, nikaambiwa kuna vichungu viko pale vya kiganga vyatakana viteketezwe. Nani ataviteketeza? Ni wewe pasta, wewe. Nikamwambia nitakuja kuvichoma, nitaviwakishia moto viteketee. Nimefanya uganga na yeye, nimechinja kuku za kiganga na yeye, hata mbuzi, nimekula mpaka chakula cha magano ya maroho, mimi pamoja na nyumba yangu, wakati sijaokoka. Lakini msije mkaelewa vibaya. Lakini nilipookoka nikamwambia hapana, wale tuliofanya kazi za ushirikina lazima wao pia watafutwe na damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Nikaenda siku fulani, sikumwambia kama naenda, baada alikuwa ni mganga. Nimebeba hii maji hii, nikaenda nikamwambia Bwana Yesu, kama uishivyo, ninaharibu kila uchawi wa mama hapa, uchomeke na uteketee, ukose uhai, ukose nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Nikatoka hapo, muda si muda akaanza kuugua, akaugua kweli.
Mpaka kutembea shida, kuketi shida, yeye ni kulala tu. Akaambia wewe tutakupeleka kwa Pastor Ezekiel ukaombewe. Akasema jamani, mnanipeleka huko na mimi ni mchawi, ni mganga, na nasikia naua waganga, ataniua huyo mtu wewe, ataniua. Akamwambia hapana, nenda usadiki na ukiri na uache uganga na uokoke na upone. Akaenda akafanya hivyo. Na leo ameniambia, mwanangu, njoo nikupe kiwanja ujenge kanisa. Lakini kiwanja ni kidogo, kiwanja ni kidogo, hakitoshi bado, si saizi yangu, hakitoshi. Msipige makofi. Kiwanja nimeitiwa nipewe, hakitoshi, ni kama tu hapa, lakini alitoa kulingana na uwezo wake. Level yangu sio. Sasa nikachukua kile kiwanja nilichopewa nikakibadilisha kiwanja kingine angani, kinakuja hicho, kinakuja hicho. Amen. Siku zijazo, next week ijayo, nitaandaa watendakazi wawili watatu, twende tukamtembelee, mkaone pale pabaya ndipo palipo na mafuta, pako na mafundisho ya kiroho. Kuna vitu unaweza ukaona na macho yako, wengine wakaona ni vibaya, lakini wewe ukanyakua mafuta hapo. Kuna mtu wa ushuhuda? Kuna mtu mwingine wa shuhuda? Wengine ni waoga wa kusema waliotendewa na Yesu. Ukitaka kuzuia Mungu asikutendee ushuhuda, kaa na ushuhuda wake, si ndio? Kaa na ushuhuda wake, maana yatakikana mtu asikie pia yeye achukue hatua, aamini na atendewe. Lakini umeweka kwa bagi, unarudi nayo nyumbani. Kaa na shuhuda. Mimi niko na shuhuda tele sana. Huwa mapastors hatupendi kushuhudia, watasema tunajifanya, tunadanganya. Ndio maana watu tunazuia kushuhudia, lakini tuko na shuhuda tele. Mwanangu, kuwa hapa nyinyi ni shuhuda kwangu. Sina uwezo wa kuwasanya, nina shuhuda za matendo ya Yesu Kristo. Kuwa na neema ya kusimama mbele ya watu na kuwaongelesha si kawaida, ni shuhuda hizo. Pigie Yesu makofi mazuri. Na mimi ni shuhuda, hakuna mwenye amebaki na shuhuda. Mwenye ambao hajatendewa naye atendewe katika jina la Yesu aliye hai. Wewe uko na shuhuda, najua umepona saa hii. Hiyo kitu hata unafaa ufungue. Hiyo kitu itoe. Ama iko na dawa. Yatakana malize hiyo dawa. Eh? Bado iko na dawa, yatakana ifinywe hiyo dawa ingie. Umeambiwa utaitoa saa ngapi? Jioni. Sawa. Ukiitoa hiyo ndio ya mwanzo na mwisho kwa mwili wako. Kabisa. Nitolee hiyo uzi. Kata hiyo uzi utoe. Tupa kwa madhabahu. Nitupie kwa madhabahu hapo. Hivyo ndivyo imeisha. Si ati sijui uzi ni ya nani. Najua tena kukuliko unavyojua wewe. Lakini wewe hiyo level umepita. Amen. Level ya uzi umepita. Pigie Yesu makofi mazuri. Nataka tuongee kwa ajili ya hiyo ndoto yako. Simama. Nenda usimame. Toka hapo Moses. Simama pale tuongee kwa ajili ya ndoto yako. Leo baba amekuacha peke yako. Sijali. Utamuombea. Aya, tuongee.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Sema, maana napenda kurekebisha mtu, si ni kweli? Tunaposema Bwana, mabwana ni wengi duniani. Si ni kweli?
Tuseme Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Na iwe hivyo kwa maisha yako.
Amen.
Amen.
Amen. Jana usiku nimeota, nilikuwa mahali, tulikuwa watu wengi.
Ehe.
Wengi sana.
Eh.
Mara ghafla manyumba, watu wakaanza kumezwa na ardhi.
Na ardhi. Ehe.
Ukianguka kama ni binadamu, ukianguka waanguka kwa moto.
Eh. Ehe.
Sasa mimi ilikuja hivi, ilipofika hapo kwangu, yani nachungulia moto,
Eh. Eh.
nikasikia sauti, sijui prophet nani huyu Daniel.
Daniel ni nani? Naomba kumjua. Prophet wa wapi? Kwa Biblia ama huko?
Ule mwenye alikuwa kwenye tundu la simba.
Oh, Daniel. Asante, tuendelee.
Nilisikia sikumjua mimi, nilisikia sauti kuwa ni yeye.
Alafu ikatafsiri ya kwamba ni Prophet Daniel. Aha.
Anatuombea msamaha kwa Mungu.
Nyinyi sasa sisi hao watu wenye walikuwa okay, sorry, hawa waliokuwa wanachungulia moto ama waliokwisha kwa moto,
Sisi wenye tulikuwa tunachungulia.
mnaombewa msamaha kwa Mungu. Asante, tuendelee.
Atusamee. Mara ikageuka tukakuwa sawa, yani ardhi ikakuwa vizuri. Alafu kuna sauti ilikuwa inakuja ikaingia kwa mmoja wetu. Sasa yeye ndo alikuwa anaongea baina, sijui ni ya Mungu ama ni ya nani.
Yaani ilivyokuwa ina tafsiri baina ya mema ya Mungu. Aha.
Inasema mbona mimi nawatendea mema alafu nyinyi hamnitendei mema, mwafanya maovu, mwavaa vibaya, mwavuta sigara.
Asante.
Anasema hivyo. Anasema mbona mimi nilituma.
Nani anavuta sigara?
Sijui.
Kwa nyumba yako hakuna mtu anavuta sigara? Na ile kubwa hakuna? Ashawahi kuvuta lakini labda aliacha. Nenda umuulize. Na wewe si wangu ulikuwa unavaa vibaya? Si ndio? Usipoitika nitakupiga wewe. Sitaki mavazi mazuri kanisani, nyumbani mavazi mabaya.
Mabaya. Haya. Tukaambiwa sasa tuanze kumwabudu Mungu.
Ehe.
Sasa kila mtu akaanza kurepent, anasema Mungu atusamee.
Ehe.
Mpaka mimi nilikuwa napiga magoti, namuomba Mungu msamaha.
Yes. Asante.
Alafu kuna mwimbaji mwingine wa Nigeria alikuweko pia, akaanza ile Jesus you love me too much. Oh.
Asante. Watu wawe na ibada za kiroho wakilala. Watu wawe na ibada za kiroho wakilala. Watu wawe na ibada za kiroho wakilala. Say hallelujah.
Amen. Akaanza kuimba, alafu mwalimu
Jesus, hebu tena. Jesus, he say love me too.
Jesus you love me too much, oh.
Oh, Jesus, he love me too much, oh. Too much, oh, too much.
Too much, oh, too much, oh, excess love.
Ah, ni kazuri. Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mwanangu, uanze kufanya ibada. Nilikwambia Mungu atakujulisha wewe ni nani.
Amen.
Haujaja hapa duniani kuwa mke wa mwanaume peke yake. Unaweza ukachanganya ukawa pia mke wa Yesu kwa injili, kwa injili.